Wananchi kufanya kazi zao, ukirudi nyumbani hakika umekaa hapo nyumbani. Mpaka sebuleni pale kuna wasaidizi wake, walinzi wake wako pale, labda watamwachia kampeno kadogo atapokwenda chumbani kwake. Lakini wengine mnatazama kwenye filamu, unajua rais wakati mwingine yeye na mkewe hawakai chumba kimoja. Ndio. Kwa katikati pale kuna mtu ametulia, na kuna zamu wakati mwingine. Hii sasa nazungumzia kwa lugha ya jumla na ule uzoefu ambao niliuona na mimi kuhudumia viongozi na wakajua masikio maisha yanavyokuwa. Kuna sio kila siku atakuwa yuko na mama au na baba. Kuna ratiba imepangwa, iko ratiba ambayo Mheshimiwa Rais anaweza kukutana na mama au baba yetu, si ndio? Kwa hiyo unagundua ni ngumu sana, na wakati sio ratiba na mlango tunazuia pale ili aendelee kuwaza mambo ya Tanzania kwa maana hiyo. Kwa hiyo na hata ili nyumba ilivyojengwa imejengwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo hawako huru, hawako huru. Kwa hiyo tunasema hawako huru katika mazingira mazuri, tuna amani. Lakini wanapokuwa hawako huru katika mazingira watu wa YouTube nao wamerudi. Dakika moja YouTube. Mimi natumia bwana, natumia mtandao wa TTCL. Saa nyingine unakuwa vizuri, saa nyingine unakuwa mpeche mpeche. Ndio. Sasa kuna watu hapa nimesema TTCL tayari wamesharuka, msifanye hivyo. Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Hii ni kwa maana njema, ndio. Nitafuta dakika moja tu, nataka nione kama hawa wenzenu tuko nao kule kwenye ndio. Ndio wale wenzetu wa YouTube tuko nao, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo uhuru wake mtihani kidogo. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini kwa rais wetu kwamba wakati mazingira ni mazuri, hata uhuru wake unaokuwa umeminywa sio tatizo, lakini panapokuwa kuna mazingira ya wahuni, ule uhuru unaweza ukatumika vibaya, na hichi ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya mno, na tunatakiwa wote tukikatae. Ndio maana leo ninaanza kusema namuomba sana Mheshimiwa Rais, naelewa yuko vizuri, lakini nazungumzia kwa maana ya uzoefu, theory, kujifunza na namna ambavyo nimehudumu pia kwa watangulizi wake. Nafahamu wahuni wanaweza wakatengeneza mazingira, wanamtenga tu, wanamtenga kiongozi wetu na hamwezi kumpata. Sio tu hamwezi kumpata, na inawezekana pia hata yeye asipatikane. Ndio maana nimesema, nimekuwa nikifundisha vijana wa Chama cha Mapinduzi namna ambavyo ni ngumu kazi ya urais. Unagundua gari ya rais akiwa anarudi nyumbani, nyumba yake inaitwa annex. Kwa hiyo gari inasogea mpaka mlangoni. Yaani huenda gari ilipo na mlango ni mita 1.5. Kwa ule mlango ukifunguliwa hivi, kimsingi rais anaona mlango wa kuingia nyumbani kwake na unakuwa umeshafunguliwa. Lakini asikwambie mtu, zile njemba bado zitampigia mkono hivi. Kwamba ni hapo bwana. Kwani haoni kuna mlango? Ni hapo. Kwani akitaka kuzunguka kwenye garden ya Ikulu pale vipi?
Nachotaka kusema ni kwamba tuwe makini. Panapokuwa kuna mazingira ambayo uhuni umetamalaki, ziko nchi rais anatekwa, haruhusiwi kutoka, na wanamwambia tulia, endelea na majukumu yako mengine. Ndio tutakufuata kwenye ratiba, tutakufuata kutakapokuwa kuna jambo. Na wako watu pale wanaohakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye atahakikisha
What does a pool day in Dubai look like? Oh, it looks like this.
atuitishie majadiliano ya kitaifa ya kujenga uelewa wa pamoja kama taifa. Tumetoka wapi? Tuko wapi sasa? Tunataka kwenda wapi? Ehe. Na yawe majadiliano sio ya kufungua maelezo marefu, yawe majadiliano mafupi kabisa ya kutuwezesha sisi kuutizama uchaguzi unaokuja, tunakwenda namna gani? Ehe, tunakwenda namna gani kwenye uchaguzi? Tunawasikiliza. Ehe, wadau wa vyama vya siasa mnasemaje? Viko pale bwana, sisi kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na tutakuwa tunawafuatilia kama raia kwamba wasiweke maslahi mbele. Tunawaambia wasimame katika haki. Ehe, waseme yale ambayo kwa hakika yanahitajika ili kwenda kwenye uchaguzi. Muda mfupi haimaanishi mawiki, hapana. Tunazungumza, tunamaliza. Majadiliano ya kitaifa yatajenga uelewa wa pamoja na yatajenga muafaka wa kitaifa ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Ni heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania, heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania kuingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Hilo la kwanza. La pili, pale kwenye Chama cha Mapinduzi. Pale kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna namna, atubomolee chama, atuundie chama. Na kwa kweli tumwombee Mungu kwa msaada wa Mungu wetu wa mbinguni akamwezeshe, atuwekee watu ambao moja, wana msimamo wa kiitikadi, ni watu waadilifu kweli kweli, umenielewa? Ehe, watu ambao tukisema ni huyo, tumemaliza, inakwenda vizuri. Ikishashonwa ile CCM vizuri, sasa ni wakati wa kututengenezea mchakato kwa ajili ya watu wa Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye uchaguzi. Na yeye anabaki kuwa mwenyekiti wetu, anasimamia nidhamu. Na haya yote nawahakikishia, ndani ya mwezi mmoja yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Yanawezekana kabisa. Ehe, hilo likikamilika, nilisema juzi, vyombo vingine vyetu vya dola vinafanya kazi kwa maslahi ya Tanzania na watu wake. Wananchi wa Tanzania wakiamua kuzungumza chini ya uongozi wa